Ni kubwa. Ukiona kwa mfano kuna video moja nilituma tuma mtandaoni, sio uliona Uganda Kasese, walikuwa wanakamata abiria kwenye magari, kwenye bodaboda, polisi wamezuia, wameweka misumari barabarani. Ili ukipita wewe wanakuambia leta cheti cha kuonyesha umechanjwa. Ukionekana hauna hujachanjwa, manesi wako pale na sindano zao. Wanaukamata kwa nguvu kwenda kuchanjwa. Hivyo ni vitu ambavyo tunatarajia kufanya wakati wa mpinga Kristo, kwa sababu watu watalazimishwa kuchukua chapa. Tiba huwezi ukanilazimisha kutibiwa. Hata operation lazima mtu asaini kwamba kwa hiari yangu nikipona au nikafa ni mimi. Lakini chanjo unakamatwa kama mbuzi. Alafu mtu anashadadia ni tiba tu jamani, tuache kuwa tunachanganya mambo ya kiroho. Tiba wapi? Tiba gani ambayo wewe ulikamatwa ukachomwa na nini tetekuwanga? Ulikamatwa, nikuulize wewe. Ulikamatwa ukachoma sindano za wakati unakaribia kuzaa zile. Nakuja na kelele na unashadadia mambo sio ya jua. Hii ni mbinu. Ukianza kuona polisi wanapelekwa kwenye tiba, polisi kwenye tiba, polisi na tiba wapi nao? Ni mkakati ya kwamba wanaandaliwa kisaikolojia polisi wenyewe. Ili kija kuja sita sita, wao wanawakamata vizuri kwa sababu wenyewe wataanza pia hivi. Tunaanza na polisi. Tunaanza na madaktari. Unaelewa kwa nini walianza na wale? Ulikuwa uelewi nini? Unajua kwa nini walianza na watu wa muhimu? Walianza na viongozi wa serikali. Unajua kwa nini kale kamama kawaziri ka afya kalisema kiongozi ambaye hajachanjwa anampinga rais? Unaelewa maana yake? Ili serikali yote kama imechanjwa, nyinyi raia mtufanyaje? Jeshi lote limechanjwa, polisi wote wanawakamata tu, wanakuwa wanawakunja kwa lazima. Uko tayari utakata kichwa. Wewe hujajua mtu anashabikia ni afya tu. Hujui macho yako sio kipofu uoni. Tunaelewa hii ni mikakati ya maandalizi. Hata kama hii chanjo haitakuwa sita sita, lakini nyuma yake watasema kwa sababu chanjo 10 tumewachoma hazijafanya kitu, inayofuata ndo baba lao. Inaitwa 666. Ukichomwa hivi huumwi tena. Kumbuka umeshatobolewa matundu 10, utakataa nini sasa? Ushageuzwa goigoi msukule. Utatega beki tu rafiki yangu. Kwa sababu tangia mwanzo walishakuweza, wakakuondolea imani, wakakuondolea ujasiri, wakakuondolea nguvu za Mungu kulinda. Hata kama uko kanisani unakuja kutalii tu. Kutoka moyoni kumwamini Mungu kushaisha. Unatembea na barakoa kila mahali. Hadi kanisani ni vile tu hapa mchungaji ni mkali mkali kidogo, ndio maana siwaoni mkiwa navyo hapa. Mngeweza kuvaa nini nawajua. Ila kwa sababu mchungaji ni mtata, mnakwenda kwa spidi ndogo eti. Huo ndo mkakati. Kwa hiyo watu wanalazimishwa. Yaani wewe ulikuwa na safari zako, unatoka mtaa mmoja kwenda mwingine, unakamatwa, unadungwa, ukikataa unapelekwa ndani. Sasa mtu anaona kuliko kukamatwa na kupotezewa muda, bwana wewe nichome tu. Alafu kati ya vitu ambavyo vimewadanganya watu wakaishabikia chanjo. Nikupe siri. Miezi mitatu nyuma chanjo ilikuwa imedoda. Unajua kwa nini? Watu walikuwa na mashaka, na mashaka ndo akili. Kama nikupe siri tu. Samahani kwa kusema ukweli. Ni kwamba mtu anakuuliza ukichanjwa utapata, utapata, utapata. Ukichanjwa unapaswa kuacha kunawa maana ugui tena, utaugua. Ukikaa katikati ya mkusanyiko wa watu utapata, utapata.